Aise, maisha ya ndugu yetu bara dada yetu Queen Darleen hayaishi drama, moto unawaka siku baada ya siku. Tukimalizana na madeni, matatizo ya hapa na pale, tunakuja kukutana tena na majanga mengine ya ndoa huku. Jana ilikuwa ni siku ambayo kwenye Instagram account ya Queen Darleen tunaona kinachoendelea, lakini kwenye pages za wadaku tofauti ni vita kati ya aliyekuwa mke mwenza na yeye mwenyewe Queen Darleen wakiendelea kurushiana maneno. Unakumbuka kama Queen Darleen ni moja kati ya macelebrity kutokea Bongo ambao walipata nafasi ya kufunga ndoa. Ndoa akiwa amekubali kuwa mke mdogo, mke wa pili. Mimi nimewahi kusikia pia moja kati ya mwanamke ambaye ni shuhuda ambaye kuishi kwenye mambo ya ukiweza huko, akishuhudia kwamba jamani, mwenyewe asikieni tu haya mambo. Ndoa za ukiwenza zina mambo mazito sana. Tumeshuhudia pia Queen Darleen ameshindwa kutoboa huko kozi, ametumia muda mfupi sana kwenye ndoa yake, baadaye vitu vikaja kuharibika. Yaani ile kujifungua tu bwana Isiaka akaona Queen wewe kuweza kweli. So bwana Isiaka bana akaamua kudisappear. Kwenye Instagram account ya Queen Darleen jana ameshare moja kati ya video, and of course watu wengi tulijua tu hiki ni kichambo kwenda kwa mke mwenzie, na baadaye Bibi Sabra ameamua kujibu mke mwenzake na Queen Darleen. Bana, hii vita na kuelezea kwa undani zaidi kipi amekifanya Queen Darleen. Baadaye Bibi Sabra akaja kumjibu Queen Darleen, alimjibu aje, jibu aje, mimi nakuelekeza pia kupitia hapa Hot Chamber. My voice pia haiko poa kivile, but I believe tunaelewana vizuri kabisa na unasikiliza safi popote ambapo unaitazamia na kuisikiliza Hot Chamber. Una nafasi ya kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia press ya money hapo down, tutakuwa tunaenda sawa tu au vipi? Make sure tunakuwa tunaenda sawa kwa kuniandikia ujumbe, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Bana, Queen Darleen ameshare na sisi moja kati ya clip ya video, and of course kwa sababu alikuwa amejirekodi mwenyewe hii clip, tunasema alidhamiria ama vipi? Kwenye hii video Queen Darleen alikuwa akisema kwamba ni kweli unanizidi kila kitu, umenizidi urembo, umenizidi shepu, umenizidi rangi na vitu kama hivyo hapo. Sijajua kwenye rangi anamaanisha nini, kwa sababu Sabra ni mweupe na Queen Darleen ni black color, so anamaanisha amemzidi rangi, maana ya kumzidi rangi nyeupe. Mimi naamini rangi yote ni rangi tu, so I don't know, Queen labda appreciate sana color ambayo yuko nayo sana. Naamini kwenye upande wa color yakazidiwa na mrembo Sabra, ila amekuja kuharibu mwishoni bana. Queen mwishoni wakati anamsifia Sabra anasema ni kweli umenizidi hivyo vitu vyote, lakini mimi sina weusi kwenye mapaja. Sijajua weusi gani anauzungumzia huyo hapo Queen Darleen. Mambo ukiweza ya bana. Baadaye, baada ya muda mchache kidogo, kwenye Insta story ya mrembo Sabra ameposti video clip akimrudishia kichambo Queen Darleen. Bana, pia bibie bana ameongea vitu vingi sana. Moja pia amezungumzia mambo ya ushirikina humo ndani, lakini pia amezungumza kwamba bana kaniacha, na vitu kama hivyo hapo. So Sabra pia amekuja kujibu namna ambavyo Queen Darleen anatia huruma kwamba kaachwa na bwana, lakini pia Queen Darleen ni mshirikina, yani anaamini mapenzi ya kishirikina. Unajua Sabra huwa anaamini kama Queen alimtengeneza tu jamaa Mr. Isiaka, lakini sio kwamba jamaa eti alikuwa amezaama mpaka akaamua kumuoa Queen. Hapana, yeye anaamini mzee baba alikuwa amerogwa cause haoni sababu iliyompeleka Isiaka kumuoa Queen Darleen. Yani ni sana unajiuliza tu eti kwa urembo gani? Bana, I don't know kama Isiaka anajutia kuachana na Queen Darleen, ana mpango wa kurudiana naye. Mimi sifahamu sana kuhusiana na hilo, lakini hivi ndivyo bongo inavyokwenda bwana. Vimbwanga baada ya vimbwanga, yani siku baada ya siku tunakutana na madrama, yani kazi ni moja tu. Huyo ni Queen Darleen na mke mwenza wanaendelea kuwasha moto huo. So kwa kweli ambaye maybe ulikuwa na kijindoto chako hivi siku moja pia uingie kwenye maisha ya ukewenza, mambo yanakwenda kasi aisee, watu wanatupiana vichambo huko. Unajifunza nini pia kwenye hili? Hebu niandikie ujumbe sasa hivi kupitia Hot Chamber that I told you before. Bali kujuza pia voice yangu haiendi sawa, lakini naamini unanielewa kile kile maana. So make sure pia unaniandikia ujumbe. Mimi naitwa Samba bana, hapa inaitwa Hot Chamber. Zungumza na mimi sasa hivi kwa kuniandikia kile ambacho unacho. Tujue umejifunza nini bana kwenye hizi ndoa. Wanatudisappoint aisee. Noma sana. Okay, sawa bana. See you next time.